So watu wangu, kama mimi ningekuwa Sally Raget, ningeomba Esther Musila anisamee. I could have asked for forgiveness. Kama juu Biblia inatuambia vizuri, yes, mnasema Esther Musila amezeeka, sijui mara what bla bla bla, si ndio? Lakini tunaambiwa tuheshimu wazazi wetu ndiposa siku zetu zipate kuongezeka, right? Na pia kama ningekuwa Esther Musila, ningekuja kwa public na nisamehe huyu Sally na maisha iendelee, because even it is written in Matthew, is it in chapter 6 ama chapter 6 verse 24, it is written in the Matthew, in the book of Matthew. Na ukienda kuomba lazima usamehe ndiposa na yeye Mungu akusamehe. Forgive our trespasses as we forgive those who trespasses us. I don't know whether you are understanding me, but forgiveness is the key. Hii kujibisana kwa mitandao ukiita watu majina tasa sijui whatever, it is not good. Na when you argue with a fool, you will definitely become a fool. So if I were this lady Sally, she's very young lady. And ninge mimi, anyway, what are your opinions? Okay, Sally, shidako na ya Esther Musila ni gani? Tafadhali be free utuelezee, uelezee Wakenya.
Shida yangu ni alinitukana, alinitusi. Mimi sijawahi mtusi, sijawahi mbully. I don't even comment on a comment section. The last time I commented on a comment section na ilikuwa IG, ni kitambo kabla kuwe mwenda wazimu. That is the last time I commented.
So hii ni video yenye Sally anaongelelea na akisema alitusiwa. Hebu tusikize kidogo.
Yaani furaha yangu inawatesa mbwa nyie, mnateseka mkiniona nina furaha, mwataka nisononeke, mwataka niazirike, mwataka niteseke. Hey! Mungu sio babu yako kwamba atakupendelea wewe, sisi hatuchukie. Hey! We uogopi? Yaani furaha yangu inakutesa mwanga mkubwa wewe. Utaendelea kuteseka, utaendelea kukauka, utaendelea kushupaa. Mimi nipo na nitakuwepo.
Okay, Sally, unasema tuambie huyo mumama aje. Ongea usikike, lazima ujumbe tutafikisha. Unataka tuambie Esther Musila nini?
Namwambia huyo mama watu wakwangi maskini venye ufikiria. Ati akiambiwa tu ukweli tu hivi comeback yake ni kuita mtu maskini. Akiambiwa tu kwa ukweli hivi comeback ni kuita mtu maskini. I mean, most people are doing better than your kids. Most of the people you call poor, they are doing better than your kids. Imagine. Ukishinda hapo hivyo ati maskini. Ati the problem is poverty. The problem, who told you that people are poor? Huh? Ask them first, are you poor?
Okay, Esther Musila, ongelesha wale watu wanakuchukia kindly. Waambie kitu.
Uzuri kwa watu wananichukia, hakuna mwenye ako na gari.
So, Esther Musila pole sana. Guys, kuna huyu demu anaitwa Sally pale TikTok mwenye anatusi Esther Musila sana. But this is what I can, yani hii ndio my opinion towards what is happening. Unajua huyo demu anatusi Esther Musila ni kama walikuanga na grudge. Lakini mimi nataka kusema mimi ni mtu mwenye najua Esther Musila. Na social media is not for the wicked. Social media inaweza fanya hata mtu ajinyonge. Hmm? Social media sio mchezo guys. So ile kitu yenye nitasema, mimi najua Esther Musila from the word go. Huyo madam guys, yes, ni shosho, lakini Ametushinda sisi wenye tunamtusi. Huyo madamu amesoma agriculture. Huyo madamu ukienda kwake, my friend, sijui kama mnajua kwake. Hakuna kitu chenye akijapandwa huko kwake. Makondoo, mang'ombe, maostrich, madairy cows, madairy goats. Huyo mama anakamua mbuzi, ng'ombe. Yaani huyo mama ukienda kwa shamba yake amepanda mavitunguu, macapsicum, mabrokoli. Yaani all kinds of vegetables. Yaani huyo mama hata sijui kwenye alitoanga pesa. Sasa mimi hata nikiongelelea mambo ya Esther nasikia aibu, siwezi hata mtusi. Juu ananishinda. Wale wafanyikazi wenye ameandika. Forget about wafanyikazi. Kwa hiyo shamba yake, kwa nyumba, ukiona nyumba yenye amejenga. Hey, we, mimi hata siwezi ongea. Esther Musila ako na only 3 kids wenye aliachiwa na Eric, yule bwana wa kwanza. Na hii kitu ndio naweza sema mimi, kuliko tutusi Esther Musila, tuangalie tu maisha yetu. Hiyo time yenye tunatusi Esther Musila, tuangalie vile tunaweza add an extra income, ikuwe 5 bob, ikuwe 10 bob, kuliko kukuja kutusiana online na mtu mwenye hata hatujui. Esther Musila anaenda gym karibu kila siku. Ako na 50 years. Mimi niko na 20s, niko 20s. Saa hii nikisimama na Esther Musila hivi, Esther Musila anaonekana yeye ndio kadem kuniliko. Ile figa yenye huyo mama ako nayo hata mimi siwezi iona. Saa hii unajua ni vile tu sitaki kusema mambo yote akuja anishike. Si eti namtetea ama nini. Lakini huyo madamu, hey, huyo madamu ako na investment. Akitaka kuku anashika hapo anapika. Anapikiwa, ako na wafanyikazi. Ai. Na hata kama mnasema aliolewa na mzee, mimi hata sioni kama kuna shida. Juu kama wao they are happily married, mimi ni nani niingililie ndoa yao? Mimi ni nani niingililie ndoa yao? Unajua saa zingine guys, acheni niwaambie. Ukitaka kuishi maisha mazuri, usiwahi tusiana na mtu mwenye hata hujui, na usiwahi ongelelea vitu zenye hujui. Usiwahi, for God's sake. Na ukitaka Mungu akubariki, wachana na maisha ya wenyewe. Just live your life. Mi mwenyewe natamaningi maisha ya huyo madamu. Sema si Mungu anibariki tu kama huyu madamu. Huyo madamu akiamua kwenda 5 star hotel, 3 star hotel, saa hii anaenda. Huyo madamu ako na Prado, bwanake ako na Prado, ma Lexus, ma TX, magari zimejaa kwa compound. Akitaka kwenda na hii, akitaka kwenda na hii. Huyo madamu ako na mabiashara. Halafu sisi tuko hapo kumtusi. Hiyo nguvu tunatoa wapi? Huyo madamu hizo video zote anafanyianga kwa mansion yake. Sisi tukimutusi tukiwa kwa rentals. Rentals zenye hata zinatupeanga hiyo bipolar yenye tunamwambia ako nayo, ni sisi tuko nayo. Atatoa bipolar wapi akiwa financially stable? Mimi nahurumianga tu watu wengine tu. Imagine wewe unaenda tu kwa page ya mtu, unaanza kumtusi akifanya sarakasi zake. Ati sasa Esther Musila ameolewa na kakijana kadogo. Esther Musila, achilia huyo mwanaume wetu aende aoe, sijui hauna adabu we. Na ndio maana mnaona Guardian Angel ameimba ile wimbo ya Atanipigania kwa sababu watu wamemwingililia sana, but I thank God now nimeona ametishia watu na hao watu ni kama wameanza kuogopa. Hakuna matusi tena kwa posti zake, hakuna matusi. We, so guys, what do you think about it? Juu mimi haki ya Mungu na siwafichi, siwezi pata nguvu ya kuongelelea Esther Musila vibaya. Hata kama amechukua kakijana kadogo, achukue. Mimi I have to mind my own business, guys. Who am I to tell Esther? Nimesikia Sally akisema, oh, ukiambiwa ukweli ndio unatusi watu. Ni nani amekuambia umwambie ukweli? Is she a fool? Is she a kid to be told what to do? Esther Musila ni mtu ako na 55 years. Unamwambia vile atafanya kama nani? So manze, acheni tumalizie hapo and let me know what you think about it at the comment section. Tupatane huko tupeane mawaidha. Yeah.